Kamwe, kamwe usikubali maamuzi yako unayofanya katika maisha haya. Kamwe usikubali maamuzi yako unayofanya katika maisha haya kwamba yaongozwe na watu ambao hawamjui Mungu, au usije ukakubali katika maisha haya mpendwa, wewe unayetazama na kunisikiliza, kamwe usije ukakubali kuwa mahali na sehemu ambapo kuna watu wasiomjua Yesu Kristo, ambao watasababisha yani mawazo yako na fikra zako yani ziongozwe na wao, yani wakusaidia labda kufanya uamuzi au na kufanya mambo. Wale ambao hawamjui Yesu Kristo usikubali hata siku moja, maana haya ndio maisha ya watu wengi katika maisha haya tulionayo. Pendwa, siku hizi tulizo nazo ni za hatari sana. Yani tuna kanisa mpendwa, limeshakuwa ni sehemu ya starehe. Yani starehe, unajua ni sehemu mtu unaenda unastarehe, unajisikia vizuri, yani amani na nini na nini, yani na pale ulipo watu waliopo katika mazingira yale, yani ni kama wewe mnafanana wote, mko hali moja. Na ndivyo kanisa siku hizi lilivyo. Watu waenda makanisani, watu wanatafuta makanisa na sehemu za kwenda kusali ambapo wanakubalika mle. Yaani ni mchawi anatafuta kanisa ambalo hawakemei dhambi. Ni mzinzi anatafuta kanisa ambalo hawakemei uzinzi. Ni mwasherati anatafuta kanisa ambapo hawakemei uasherati. Ni mgomvi anatafuta kanisa ambalo hawakemei dhambi ya ugomvi. Ni muongo anatafuta kanisa ambalo hawakemei uongo. Yani sehemu ambayo anakuwa comfortable. Ndio walokole wa kipindi hiki tulicho nacho wanatafuta makanisa hivyo, na haya sasa ndiyo makanisa tulionayo kipindi hiki. Viongozi wetu, wazazi wetu wa kiroho wale wa kipindi kile wameshabadilishwa, wakabadilika, wakawa wa kizazi kipya. Wanakwambia na wao kwamba injili ya kukemea dhambi hailipi. Sasa mpendwa, makanisa ya namna hii jiepushe nayo. Ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, nakukaribisha tena kuweza kuungana nami katika siku ya leo hapa hapa katika Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, kumbuka ni sauti ile ile ya mtu yule yule anayesema na anayetangaza duniani kote akisema iweni watakatifu na iweni nuru. Mpendwa, tunaona giza limetanda pande na sehemu zote za dunia. Hakuna sehemu ambapo hakuna giza, lakini siku ya leo nakuja na kuletea habari njema za ufalme wa Mungu ambao umekaribia, kwamba iweni watakatifu na iweni nuru, acheni dhambi, mpokeeni Yesu Kristo na kuweni wa Yesu Kristo. Mpendwa, hauna siku na saa nyingine, ni siku hii ya leo umfanye Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utoke katika makanisa haya ambapo dhambi hazikemewi, ambapo wanahubiri injili ya kutoa na kubarikiwa, ambapo hawajali kwamba wewe umesimamaje katika safari. Je, bado uko na nguvu? Una kile ambacho unahitaji katika safari hii ya kwenda mbinguni. Hawa watu hawajali, makanisa haya hayaangalii, ni mambo ya ajabu ajabu wanahubiria, lakini siku ya leo, oh, kumbuka mpendwa, ninakuletea ujumbe, habari njema za ufalme wa Mungu, kwamba Yesu amekaribia, kwamba mhukumu amesimama mlangoni. Oh, kwamba Yesu amesimama mlangoni, mlangoni mpendwa, amesimama milangoni na kwa kakati amesimama mbele ya mlango wa kila yeyote mwanadamu, uwe ushampokea Yesu Kristo, uwe haujampokea, na kwambia leo Yesu amesimama mlangoni mpendwa. Sasa sijui wewe mpendwa, uko tayari kukubali aingie na aone kweli maisha yako yamekuwa ya maisha ya namna gani? Maana wengi wenu mmeaminishwa siku hizi, oh, ukiomba lazima upokee. Yaani ukiomba lazima Mungu ajibu, na asipojibu wewe tayari una laana za ukoo, oh, laana za kifamilia, laana za mababu zenu, oh, magonjwa yanayokutesa, oh, labda oh, ni kwenye ukoo wenu, oh, labda sijui uitenda dhambi, oh, kwa kuwa wewe haujazaa, oh, sijui nini haujazaa, oh, labda ni nini, oh, maagano kwenye ukoo wenu, naona kutabiria, naona oh, bibi yako alikufanyia hivi, mama yako na ninyi. Sasa kinachotokea, imani mnaondoa kutoka kwa Yesu, mnapeleka huko kwa mabibi zenu, kwa maagano ya mabibi zenu na mababu zenu. Mnasahau kwamba yeyote aliye katika Yesu anafanyika kiumbe kipya. Kwa hiyo anything and whatever happens, it is going to be the will of God. Lazima yawe mapenzi ya Mungu aliye hai. My friends, that is what says Notre Seigneur. That is what happens. Our Lord and Savior, Jesus Christ. So, Jesus Christ. So you must open up. Lazima wewe uache maisha yako uyafungue, atawale Yesu, umwachie Yesu Kristo, yani mkabidhi maisha yako mpendwa. Haya mengine ya mtu kwambia oh, umerogwa, oh, umefanya, maana wao wanataka wakuaminishe kwamba dhiki hizi wewe sio mambo yako, lakini ukisoma neno la Mungu nakwambia dhiki hizi twawekewa sisi, ni kwa ajili ya sisi. Dhiki hey, haya mapito unayopitia ni we msalaba. Alisema Yesu Kristo, everybody who comes to me lazima yani yeyote anayekuja kwangu lazima ajikane. Ujikatae wewe, lazima uwachukie baba yako, mama yako, wa mke wako, au watoto wako, dada zako, shanga zako, bibi zako, nani zako, nani zako, wote hawa kwa lugha nyingine ya kuwachukia hawa. Unisikiza vizuri mpendwa, usije ukasema mimi nafundisha ugomvi kwenye familia, lakini kumbuka kwamba Yesu alisema hakuja kufanyaje? Kuleta amani, ni mivurugano tupu. Wewe kama umetoka kwenye zile familia ambazo hazimwamini Yesu Kristo, utajua naongea nini. Unampokea Yesu Kristo, wanakuambia tunakulani, tunakutenga, tunakukataa, wewe sio mmoja wetu, na ni baba yako aliyekuzaa. Kile ndo Yesu alisema. Maana wanadamu wameshajiona ni wakubwa sana, wanamzidi Yesu Kristo, wana mamlaka sana hata kuliko Yesu Kristo. Imagine mwanadamu anakwambia anakulani wewe uliye katika Yesu Kristo, umulani aliye katika Yesu Kristo, inawezekanaje? Sasa ndo vile vile akasema ujikane wewe na wachukie hawa wote. Kwa lugha nyingine, usiwapende kuliko Mungu. Una mke, usimpende mke kuliko Mungu. Una mume, usimpende mume kuliko Yesu Kristo. Ndio kwa lugha nyingine inasema, na ndiyo maana katika zile amri kuu mbili alizotupa Yesu Kristo ambazo zinajumuisha zile amri 10. Maana wengi wenu mnasema oh, amri 10 hazipo tena, ni wana wa Israeli. Zipo na zinaendelea.
Ya kwanza iliyo kuu kupita zote, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na pia anasema mpende yule jirani yako kama wewe mwenyewe unavyojipenda. Wewe mwenyewe unavyojipenda, mpende jirani yako. Kwa hiyo make no mistake, pendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe wa neno la Mungu na ujumbe ambao nataka tuongelee mpendwa, kadri Roho wa Mungu ameniongoza siku ya leo, unasema bado hakuna jibu au haujajibiwa, haujajibiwa bado pendwa, kumaanisha kwamba jibu limechelewa. Wewe ni mwombaji, umeomba kuhusu au juu ya jambo fulani, umeomba na ukaomba, sasa jibu bado, jibu bado, haujajibiwa mpendwa. Hapa ndo kuna shida ya wengi, kutokana na mafundisho na mahubiri, mafundisho ambayo ni mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu ambayo mmeshakula mkalishwa mkameza na yakakaa vichwani mwenu yakajaa na mioyoni mwenu. Mnaamini kwamba ukienda ukiomba lazima upate. Wanasema lazima, unamwambia hey, Mungu wetu ulisema, kwa hiyo lazima na mimi nipate, kwamba ni lazima. Elewa mambo ya Mungu, acha mwalimu wa kweli akufundishe. Pendwa, mwalimu wa kweli, na hiyo ndio somo ambalo nitakuletea tena. Mwalimu wa kweli Roho Mtakatifu akufundishe. Maana ukijidai nimeenda nikasomeshwa, nimesoma theolojia, pale utakubalika machoni pa wanadamu. Ewe ndugu mpendwa, ewe mhubiri mwenzangu, wewe unayetangaza Injili, wewe unayetangaza habari njema za ufalme wa Mungu, je, una kibali mbele za Mungu au una kibali mbele za wanadamu? Je, umeitwa na Yesu au umejiita wewe mwenyewe? Je, umeitwa na Yesu au uliitwa na mwanadamu mwenzako? Labda mchungaji wako aliona unamtii sana, labda mchungaji wako au askofu wako aliona wewe ni mtoaji mkubwa, akwambia ndugu, tunataka tupeleke theolojia. Pendwa, nakuuliza, je, Yesu aliongea na wewe? Je, ulianza kutumia katika mazingira gani? Wewe ulikuja kumtumikia Yesu kwa sababu najua ndiyo njia pekee ya kujichumia pesa na mali. Maana wengi watadiriki kukwambia kwamba kama hauna pesa injili yako haitakubalika. Wengi watakwambia kwamba oh, injili inalipa. Wengi watakwambia okay, kama wewe ni mhubiri lazima uwe na pesa, oh, sijui nini. Mpendwa mtumishi mwenzangu, nataka nikuulize wewe, aliyekupa kibali, aliyekuita ni nani, na ni nini kilichokufanya umtumikie Yesu Kristo? Maana wengi wetu tunakuja alafu tunahubiri na tunasema mawazo yetu yale ambayo yatasikika vizuri na yatakubalika vizuri au masikioni na machoni pa wanadamu. Sasa nataka nikwambie siku ya leo, na ninataka nikuonye na nikukemee na nikukaribie mpendwa, kwamba injili yako hiyo ni kifo, kifo mpendwa. Maana wakati huu ni wa sasa, lazima tuitangaze injili ya kweli ambayo ni kuandaa wanadamu kwa ujio wake, maana ujio wake ni wa karibu. Mpendwa, unaweza kufundishwa na watu. Mfano, vita kati ya Hamasi na taifa teule la Mungu la Israeli. Watu wengi, watumishi wengi wataanza kuhubiria, wakuonyeshe oh, kwa hiyo tuko nyakati za mwisho. Sasa kama ni nyakati za mwisho, wanakwambia ufanyeje? Wataanza kuenda kukomea misitari, yaani wao wanakuonyesha kwa jinsi ilivyo nyakati za mwisho kwamba hiyo ilitabiriwa, wakuonyeshe imeandikwa kwenye lakini sasa wao ufanyeje mpendwa? Haya mengine mpendwa hayakutishi. Mimi nawaambia hivi, wewe kama umekaa vizuri na Yesu, unajua Mwanajeshi ambaye yuko tayari wakati wote hatishwi na kusema kuna vita au kuna adui au siku yoyote nchi inaweza kuvamiwa. Ndiyo maana wanajeshi ni watu ambao wanapokea mafunzo, wanapoambiwa vita imetokea, sio anachukua dakika 5 kujiandaa, ni sekunde. Huo ndio wanajeshi. Sasa kwa Yesu na sisi lazima tuwe hivyo, mpendwa. Kwa hiyo wewe unakaa tayari, yani acha mimi nijue Yesu atakuja lini na saa gani na vielelezo na vielekezo na nini. Cha muhimu cha kwanza, najua kwamba alinionya akasema sijui saa na nini. Sasa kama hujui saa, siku na saa, maana yake ni nini? Ni kama vile wanajeshi hawajui, wanajeshi wa taifa fulani hawajui taifa lile kama ni Watanzania au wanajeshi wa Kenya hawajui kama kuna uhasama wa kijeshi kati ya taifa lingine. Kwa hiyo lazima wakae tayari kuilinda mipaka ya nchi ile. Hawasinzii. Wakishasinzia ni mbuzi na wao hao ni mbuzi na wajinga. Sasa wewe unasinziaje na una Yesu, uko katika ufalme wa Mungu na unajua adui yako yupo na unamjua, na yule hasinzii halali. Sasa unajua Yesu atakuja na ni muda wote, na akija lazima kukuta uko tayari. Anakuja na kuchukua, mnaenda. Yani unaenda, hakuna vya kusema oh, nini nani, hapana. Ndio maana ninyi mnaosumbuka na haya ya dunia, oh, kuzaa watoto wengi, oh, sijazaa, sina mtoto, oh, sina nyumba nzuri, oh, sijanunua gari, oh, sijapata promotion kazini, oh, sijaenda Marekani, oh, sijapata visa ya kwenda Ulaya. Yes, haya yatawafanya mwikose mbingu. Wengine oh, kwa kuwa sijapata degree ya PhD kwenye theolojia, oh, siko tayari. Oh, kwana kwamba ukipata PhD, ukipata nini, ndio itakufanya wewe mtumishi bora. Mtumishi bora sio usomi ulio nao. Nikwambie hivi mpendwa, wewe, maana wengi wanajiamini kwa kuwa amesoma, yani amesoma katika mifumo ya kidunia, yani elimu ya mfumo wa kidunia, akaja kamaliza huko, ana PhD, akatoka kule ameandika na vitabu tena vingi, akaja kwa Mungu, katika mambo yanayohusu Mungu akasomeshwa theolojia, ana PhD, ameandika na vitabu, na ndivyo anahubiri akiwa anahubiri. Anakwambia nimeandika kitabu jinsi ya kutoa, jinsi ya kuomba na kufanikiwa. Aliyekwambia ni nani? Pendwa, jinsi ya kuomba hautuandikia hayo mabaragashia ya kwako hayo, yaani mawazo yako, yaani umeongozwa na Roho wa Mungu au ni njia ya kujitengenezea uchumi? Wanunue vitabu vyako viwe maarufu, wahubiri havyo hamuwaoni? Hiyo ni biashara. Biashara ile Yesu alienda kasambaza, kawachapa wale watu wanauza hekaluni mwa Bwana, na hawa hawa wanauzaga, lakini kwa hali ambayo ni indirect, isiyo moja kwa moja. Maana kianza kwambia kama unataka kujua vizuri zaidi ya hivi, kasome kitabu nilichokuwa. Aliyekwambia kitabu chako kina thamani juu ya Biblia nani? Na mimi nakwambia kinyume na wale, soma Biblia. Yani hakuna chenye mwanadamu mwingine ameandika kiko juu ya Biblia. Kwa hiyo hata hivi utaona kwamba ni kampeni za kupromoti vitu vyao. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakwambia kwamba kuomba, kuomba. Tunaongelea swala la kuomba, na ujumbe unakwambia jibu bado, bado haujajibiwa, haujajibiwa, bado hakuna jibu, hakuna jibu. Wanadamu wanakucheka, wanakutazama, wanasema hata tumuone huyo Mungu wake. Samejidea na Mungu, labda wao ndo hata wamekuroga, labda sasa huo ndio msalaba wako, wadhihirishie kwamba mimi atende asitende, mimi sijaokoka kwamba nitendewe. Unajua, maana wokovu wenu wengi ni kwamba mtendewe, Yesu atende.
Asipotenda mnaamini kwamba hapa hakuna wokovu. Maana wengi wenu ndio mentality mlizo nazo. Ndio maana maombi ya Wakristo wengi leo wanapokusanyika kuomba, yani ni baraka, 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 miujiza, miujiza, miujiza. Mpendwa, mimi nimekuletea ujumbe huu wa leo unaosema kwamba bado hakuna jibu au haujajibiwa bado. Sasa jibu kuchelewa, kama Mungu hajakujibu, sio kwamba amekataa maombi yako, sio kwamba hajasikia maombi yako. Maana anatuambia wazi, kabla wewe na mimi hatujaomba, anajua wazi wewe unataka nini, unahitaji nini kwenye maisha. Na ndio maana leo nimekuja nikujenge na nikuimarishe wewe uwe imara katika imani. Maana imani, mpendwa, kuwa na Yesu, kuokoka, kukaa na kuishi ndani ya Mungu, sio kwamba ni kwenda kupata mamali na utajiri. Maana wengi wenu mnasema hata sasa wakidunia wanabarikiwa. Of course, acha wabarikiwe. Haya ni ya shetani, maana alitaka kumpa na Yesu. Yesu akamwambia toka hapo, akamwambia mimi sikuabudu. Kwa hiyo hawa wa kidunia wanamwabudu wewe usiyemjua. Sasa kama na wewe unataka kubarikiwa haraka ndani ya dakika 5, nenda waulize zile mali wamezipata hapa, wamezipata pataje? Wamefanikiwa fanikiwaje kiharaka? Maana siku hizi watu wanasema oh, mkiona mtu amefanikiwa haraka mnasema ni Freemason. Wao wanataka kujua amefanikiwa fanikiwaje? Aliomba kweli? Ni Mungu ametenda kweli? Maana haya mafanikio ya dakika na sekunde, mpendwa, sio ya Mungu namjua mimi. Ninaposema hivi simaanishi kwamba Mungu hana uwezo wa kutenda vile. Anao uwezo, maana yeye ni muweza wa yote. Yeye tunasema yeye ni mweza wa yote, yani the God of the impossible. Yani hata yeye sio kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Kwa hiyo anaweza kufanya lolote, lakini sasa hatendi kwa kulazimishwa na wewe, hatendi mapenzi yako wewe mwanadamu, anatenda ya kwake. Ndio maana wewe kama unaomba Mungu, tenda mapenzi yako katika maisha yangu, hautakuwa ni muujiza wa sekunde na wa dakika na sekunde. Atafanya wakati wake, wa dakika na sekunde inaweza kutokea. Lakini sasa umesimamaje wewe? Wewe umesimamaje mpendwa? Sasa ndugu, na wewe mtazamaji, acha tusome kwanza neno la Mungu hapa, tusome neno la Mungu. Na lakini kabla hajasoma neno la Mungu, nipende niseme kwamba sasa hivi waende makanisani siku hizi, yani imekuwa ni starehe. Na naposema starehe, ni starehe kwao, kwa sababu wanaenda wakiwa ni watu ambao unakuta ni viwango vile vile, viwango vya aina moja, watu wa aina moja, watu wa elimu moja. Angalia makanisa ya wasomi yamejaa hivi, watu ambao wanataka walimu wao, hao ndio waenda makanisani wa leo, watu ambao wanasikiliza haya mambo ya miujiza miujiza ya kujitengenezea watu, wanaambiwa mafumbo mafumbo, vitu vya mafumbo mafumbo, yani vitu yani na wakati mwingine unakuta ni siasa, vyama vyama mule. Hawa ndio waenda kanisani wa kipindi cha leo. Unakuta ni watu ambao hawaenda kanisani, yani hawaenda makanisani, ni watu ambao Wanaabudu hali moja, unaona, wanawaza yani hali moja, wanaonekana sawa, wanaabudu sawa, wanaendesha gari za kama za aina moja hivyo. Utakuta wamevaa nguo za mitindo ya aina moja, yani wamevaa uchi, wanaenda hata hakuna wa kuwagusa, kwa sababu ni wale wale, wanafanana katika yote, wanafanana mpendo. Unakuta wamevaa viatu design moja, unakuta watu hawa waenda makanisani wanavaa wigi aina moja, au ni mawigi tu design ile ile wanasema made in China, imetengenezwa China, ile natoka hapa na wewe ni Mwafrika mpaka kule. Makeups, wana makeups aina moja, na hakuna yote anayesema, wanaambia hayo yote ni sawa kwa Mungu, mkubaliane. Hao ndio waenda makanisani waleo tulionao, ndio watu hawa, na ndio maana kanisa la kweli kulipata siku hizi pendwa, sio rahisi. Maana kanisa la kweli ni kanisa ambalo limejaa watu ambao hakika 100% walishamkabidhi maisha yao Yesu Kristo, na wanaishi maisha yao ndani ya Mungu kupitia Yesu Kristo, na kila wanachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo. Na makanisa hayo kuyapata siku hizi, kuyapata makanisa hayo ni vigumu sana. Asilimia kubwa ya makanisa kipindi hiki ni ile kanisa ambalo Yesu alisema analijua kwamba si baridi si moto. Ndio makanisa tulionayo, maana dhambi imekubalika ndani ya makanisa. Roho Mtakatifu amefukuzwa makanisani. Wachungaji waliosoma na wasomi wengine wa kidini wameona kwamba wao wanajua jinsi ufalme wa Mungu unatakiwa kuendeshwa. Nasema hivi, wanajua jinsi ufalme wa Mungu unatakiwa kuendeshwa. Kwa hiyo they know all the principles ya kuendesha ufalme wa Mungu, na sio kwa Roho Mtakatifu, hapana. Maana ukiangalia na wao, yani wamejikita katika mambo mengine ya kidunia haswa. Hapa ndo kuna shida. Sasa wewe ambaye ni mwanadini, jichunguze. Nimependa nikwambie hili ni kwamba usije ukapotoshwa, usije ukasema mbona nilikuwa naenda kanisani kwa fulani. Kwa hiyo ni fulani kanisani kwa mchungaji fulani, sio kanisani kwa Yesu. Maana kanisa sio la mchungaji, ni la Yesu. Nimesema hivi, kanisa ni ya Yesu. Wewe unaposali usiseme nasali kwa mchungaji fulani. Kusali lazima ujue maana ya kusali ni nini. Maana ya kusali ni nini, mpendwa? Kwa hiyo iweni macho, hizi ni siku za mwisho. Iweni macho, mnachokitaka, mnachokihitaji kwenye maisha haya ni Yesu Kristo peke, Yesu na si vinginevyo. Pendwa, tusome sasa neno la Mungu katika Luka Mtakatifu sura ya 18, tunaanza mstari wa kwanza mpaka ule wa kumi na mstari wa 8. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 8. Maana hii tu, kumbuka neno la leo linakwambia au tunaongelea kwamba linasema kwamba bado hakuna jibu, haujajibiwa, haujajibiwa bado. Sasa Mungu hajasikia au ni nini hapa? Kwa nini Mungu hajakujibu wewe? Je, hakupendi? Mbona hajajibu Mungu? Sasa tusome hapa tusikie neno la Mungu inasemaje. Anasema hivi, kumbuka Luka Mtakatifu 18 tunaanzia 1 mpaka 8. Neno la Mungu inasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, alikuwa ni au tumuite hakimu, ili kwamba watu waelewe kwamba palikuwa na hakimu katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Hiyo ndiyo hakimu au yule kadhi alikataa kwa muda, alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, au yule mwovu, yule hakimu mwovu anasema hivi. 7. Na Mungu je? Anasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Ndio anasema hivi. Kwa hiyo unaona ni habari ya huyu kadhi, au mimi nitumie Kiswahili, au kama ni neno ambalo ni rahisi kuelewa, ni kama tumchukulie kama alikuwa ni hakimu au jaji. Huyu jaji anasema yeye alikuwa hana hofu ya Mungu, alikuwa hata hajali watu. Na ndio unajua watu waliosomea mambo ya sheria anakwambia mimi ni wakili au mimi ni hakimu mkazi wa, kwa hiyo najua sheria, usinitishe, tafanya ninavyotaka. Yaani unaona wao kama unajua, usiniambie mambo ya Mungu bana, mimi nilisoma, kwa hiyo mambo ya Mungu siamini haya. Anakuonyesha kwamba yani hajali Mungu, haogopi Mungu, hajali mwanadamu wala chochote na nini. Anajua sheria zote. Kwa hiyo anakutisha, anajua wewe ni wa chini, maana huyu alikuwa mama mjane, na ndivyo ilivyo katika dunia hii. Hebu chunguza katika taifa lenu, wewe ni masikini, unataka haki itendeke kwako, utaenda mahakamani, watakuzungusha, mara wakupeleke wapi, wakupeleke wapi, mara wakwambie hivi, wanataka rushwa, wakwambie hili, wakupeleke huko, utaenda, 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 utaenda. Na ndivyo ilikuwa kwa mjane huyo, mama mjane, kama walivyo wasiojiweza, wanataka watendewe haki, lakini serikali zetu za wanadamu zinasema hatujali Mungu, hatumjui Mungu. Na ndio maana nawaambia kuanzia leo, asikudanganye mtu kwamba serikali na dini ni vitu viwili tofauti. Hiyo sikubaliani nayo. Wamesema muda mrefu, watu wametangaza, imeandikwa kwenye vitabu vya sheria, kwenye katiba za nchi, lakini nasema warekebishe, waseme serikali ni dini na dini ni serikali. Kama wakubali, niambie kwenye dini lako hakuna viongozi wa serikalini waliomo serikali. Sasa hawa watu kama sio dini ni nini? Ni nini mpendwa? Kwa hiyo tuache kudanganyana, na ndio maana nawaambia tunataka viongozi wa kimungu walio na Yesu ndani yao, ambao watatenda haki, sio kama huyo. Kumbuka ujumbe niliokuletea Ni kwamba bado haujajibiwa, bado majibu, bado hakuna majibu mpendwa. Umeomba. Kwa hiyo kama huyu mjane alienda, akaenda, akarudi, akarudi tena, akamrudia, akamwendea yule jamaa. Lakini nasoma hili jamaa alikuwa ni katili kweli, libaya na roho mbaya. Maana nasema wewe, nasema na wewe sasa, mbona unasema? Maana ndio neno la Mungu linaniambia alikuwa hafanyi nini? Kiswahili wamesemaje hapa? Alikuwa hamchi Mungu. Kwa lugha nyingine, mambo ya Mungu alikuwa haamini. Yaani Yesu mwambie ya Mungu. Kwa hiyo huyu ni mwovu mbaya, katili kweli. Kwa hiyo mama wa watu anajua yananyanyaswa, anataka haki, adui yake anamnyanyasa, na anajua yale ni manyanyaso ambayo itakiwa serikali imtendee haki, mahakama imtendee haki, kwamba huyu adui yake, huyu mtesi wake, huyu adui aache kumtesa. Alikuwepo ni adui, adui anamtesa na mnyanyasa. Akasema sasa niende kwa hakimu, kwa kadhi, amwambie. Akamweleza, lakini jamaa likatupilia kweli, alikujali, kajiondokea. Na wewe ndio ulivyo. Angalia serikali hasa zetu za Kiafrika, wapokeaji wa rushwa wakubwa sana. Unaenda polisi, polisi wakusaidia, wanaonyesha hawataki, wanataka rushwa kana kwamba wapokee mishahara. Mafisadi wachafu sana, na hao ndio wako kanisani kwenu. Hamwahubiri, waache dhambi hiyo, itawapeleka jehanamu. Unaenda baada ya kutendea haki, wao ndio wanakunyanyasa kwanza. Kwa hiyo na hili jamaa hakimu hivyo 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 hivyo. Na wewe katika hali ya kiroho unaweza kuwa una kitu unamwomba Mungu. Oh, umeenda mbele za Mungu, umeomba lakini hujaona jibu. Kaomba hujaona jibu. Lakini sasa hapa huyu mama utaona huyu mjane akasema sitaacha, akaamua akasema nimeamua mpaka nipate haki yangu. Kwa hiyo na sisi tunapoomba mpendwa, sio kwamba lazima tupate hapo hapo. Maana kumbuka huyu mjane alienda, lakini hili jamaa likasema mimi simchi Mungu wala sijali mtu yeyote huko. Lakini mama kaenda, akaenda, kaenda, kaenda, hajachoka. Hata ni jamaa likasema, he, amenisumbua huyu kweli, amenisumbua vya kutosha. Sasa nitafanya, najisemea moyoni lenyewe. Sasa ninyi katika kuomba kwenu mnaomba siku mbili siku tatu, unaona hakuna majibu. Ndio mtu anakuambia mimi nitakuwa nakuombea, nipeleke mahitaji yako, nipeleke biashara yako, nipeleke kwa Mungu. Yeah? Wewe aliyekwambia wewe ni mkuu wa agano la zamani ni nani? Agano la kale, kwamba wewe ndio tupelekee tu uende mbele za Mungu tuwakilishe. Nani? Mungu atuambie. Yesu alisema anybody and everybody anao uwezo na anaruhusiwa kwenda peke yako. Mambo ya wokovu haya sio ya mtu kuwakilisha wewe. Anayetuwakilisha mimi na wewe ni mmoja huyu tu, Yesu Kristo aliyekaa kulia kwa Mungu. Wakati ile shetani mwovu anaenda huku kushtaki, anaonyesha mabaya umetenda, bado Yesu yuko pale anasema, hey, yule nilimtolea, nilimlipia gharama zote, nilishamnunua. Kwa hiyo ndio maana tunasema neema, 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 neema. Pendwa, ndio nasema kwamba hakuna muujiza mkubwa kama wokovu. Hii neema tulionayo, maana ni kwa kila yeyote, kila mwanadamu Kwa hiyo wewe kama hujampokea Yesu Kristo siku ya leo na hivi sasa, usiangalie nyuma, usiangalie kushoto, usiangalie kulia, usiangalie nyuma. Songa mbele na Yesu, mpokee Yesu Kristo siku ya leo, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako yote. Okoka mpendwa, asikudanganye mtu. Usijali ho marafiki zako atasemaje, ho mama yako atasemaje, baba yako atasemaje, maana ni mchawi, ni mganga, ni mshirikina, anaenda kuanga usiku, atanionaje? Ataanza kuniwangia. Hapana, ukiwa ndani ya Yesu Kristo utamchapa kweli kweli, utamfanya na yeye aokoke. Kwa hiyo sasa ni muda wa kuokoka pendwa. Hapa neno la Mungu tunakuletea nasema kwamba bado hakuna majibu, haujajibiwa mpendwa, unaomba sasa. Huyo anayekwambia nitakuwakilishia maombi yako, wa nani? Hao ndio wanakuwa majambazi sasa, wanawaibia na kuambia wewe takuwa nakuombea, kana kwamba yeye ndio anakubariki mbele za Mungu. Aliyekwambia ni nani? Mimi neno la Mungu yananiambia wazi, sijui kama na wewe unasoma neno la Mungu, nasoma wazi kwamba yani kila mtu unaweza kuomba lolote kwa jina la Yesu Kristo ukiwa na imani. Anasema imani, kuwa na imani ndio chanzo cha kuona matunda. Maana wengi wenu mnaomba lakini unaanza kuona wasiwasi, yaani unamaliza unasema amen, halafu unaanza kufikiria kweli Mungu amenisikia? Maana Mungu kwenu mnamwona ni Mungu aliye huko, mnasahau kwamba amemuweka Roho wake Mtakatifu ndani yako na mimi, na alipo Roho wa Mungu ndipo alipo Mungu Baba, alipo Mungu Mwana, wote wapo pale mpendwa. Kwa hiyo ndio maana usije ukafikiri hajanisikia Mungu. Sasa unaomba, nimetaka kusema hivyo ili kwamba usikubali kwamba wewe kama mwenyewe hauwezi kujibiwa. Maana Wakristo wengi ndio akili walizonazo. Ana shida tu, oh, pigia mchungaji, ana shida, oh, mtumie mwomba, pigia mwombaji fulani. Pendwa, kufanya mimi sijasema usifanye hivyo. Unafanya hivyo kuwashirikisha watu, maana huenda kile unachokipitia, majaribu unayopitia ni makubwa sana. Unahitaji wale na wao waungane na wewe katika maombi. Sijasema kwamba wewe hauwezi kuomba ukajibiwa, hapana. Maana unapoomba anayetenda sio wewe. Aliye na uwezo wa kuondoa haya, aliye na uwezo wa kutenda sio wewe wala sio mimi. Na ndio maana hata wale wanaokuombea tumepata muujiza, sio kwamba wao ndio wametenda, na watu wengi hamjui hivyo. Na ndio maana yeyote anayeomba anakwambia toa sadaka kwanza nikuombee, au jiungamanishe na madhabahu hii kwa kutoa sadaka, halafu anakuwa na kupigia simu, toa, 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 na kuhakikishia kwa asilimia zote kwamba huyu mtu japo anamsema Yesu Kristo, huyu sio mtumishi wa Mungu. Nasema hivi, yeyote anayekuombea eti anakwambia kwamba wewe toa pesa kiasi fulani au jiungamanishe na madhabahu haya, utakuwa wewe unatuma sadaka hapa. Maana ndio ilivyo kwa dunia ya leo, watu wanaona mtu yuko Ulaya au yuko wapi, maana ndio watu mlivyo, mnaamini kwamba Yesu yuko Tanzania, Yesu yuko Kenya, Yesu yuko South Africa, Yesu yuko Nigeria, Yesu yuko Ghana, ndio maana, au Yesu yuko Marekani. Ndio maana mnachukua simu mnaanza kujiungamanisha na watu hao, na ndio wanakuambia toa hela kiasi fulani, dola, watasema toa dola 100 nikuombee. Mungu naamini Mungu atatenda, toa he. Na wapo watumishi wengi, na ukiangalia kweli wanapiga injili kweli, mpaka unakubali, unaona wanavyokemea hata mambo ya kishetani. Lakini sasa eneo hili tuwe macho sana, maana aliyetenda sio yule aliyekuombea. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi, mmepokea bure, toweni bure.
Kwa hiyo wewe ukinipigia mtumishi, omba na mimi naweza kuombea hata usione matunda. Sio kwamba Mungu hajasikia. Yanayotendeka ni mapenzi ya Mungu. Na wewe uliomba msaada wa maombi, je, una imani? Wapendwa, tuyaelewe haya mambo, maana wengi wenu najua ndio kinawakosti sana kwenye maisha haya, kinawagharimu sana. Watu wengi hata maisha yao ya wokovu wanaacha kwa sababu wanataka nini? Muujiza. Sasa hii miujiza ya kuombeana kwa pesa sio utumishi wa Mungu. Nasema hivi, mtu yeyote anaye kuombea anaingiza na pesa mule, sio utumishi wa Mungu. Wengi watasema sasa hawa watumishi watakula nini? Kula kwako pendwa, alisema msihangaikie maisha, tutakula nini, tutavaa nini. Anasema angalieni ndege wa angani. Kwa hiyo yeye aliyekuita, kama alikuita wewe mtumishi, atakutunza, hawezi akashindwa. Mungu anawalisha wanyama wangapi, ndege wangapi, wadudu wangapi, wanyama wa baharini, wanadamu walioko katika dunia hii, unasema bilioni 7 au plus au zaidi na mamilioni juu, ameshindwa kuwalisha. Si wako hai mpendwa? Sasa wewe mmoja kama natumika katika kweli. Sasa watu wanaoambia hey, niombe, maana watu wengi ndio mlivyo. Hey, niombe, wanakwambia ndio atakuwakilisha mbele za Mungu. Hapana, wewe mwenyewe nenda tena kwa ujasiri na kwa ukakamavu. Ndio maana Yesu akatuambia tunapoomba sema hivi, anasema hivi, mwite Mungu Baba yangu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu na hapa ulimwenguni kama ilivyo wapi? Mbinguni. Lakini ninyi mnataka mapenzi yenu, matamanio yenu na mahitaji yenu yatimie, lakini ya Mungu yasitimie ndani ya maisha yenu. Hicho ndio kikwazo. Kwa hiyo mnaomba amis. Kwa hiyo mnaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukienda, enda kwa ujasiri, kwa ukakamavu, mwite Mungu Baba. Hakuna unaogopa watoto wagonjwa, wewe mwenyewe simama pale. Hii ya kuwa tunaitaita watu wao waje kuombea, waje. Siku hizi mpendwa, sio siku za kuita kila mtu aje kuombea. Aje nyumbani kwako, waanze kupa maji, nyunyizia wewe. Ushirikina huo. Wewe umesoma hata theolojia, uliwahi kuona wapi Yesu anaambia watu peleka maji mkanyunyizia? Alikuwa anashindwa kusema hivyo eh? Kwa nini? Maana wengi wanaweza kusema oh, Biblia inasema wakiwemo wagonjwa kati yenu, oh, wazee wa kanisa wapake mafuta waombee. Sasa hiyo haitakiwi kuwa ndio kanuni pekee ya kufuata kuombea watu. Maana Yesu ukiangalia, kuna wenye alipaka matope, kuna wenye aliambia nenda ukajidumbukize majini, kuna wenye alitamka neno. Unaona, mbona hakuwa na hapa mafuta na maji anawauzia kwamba kama kazungushia nyumba yako kuna laana, kuna nini, oh, kampake mafuta au kajipake mafuta haya. Mbona kuwauzia nguo? Haya yote ni ya ushirikina. Sasa mpendwa, ni wakati wa wewe anachotaka Mungu, kama neno lilivyosema, anasema hivi, Yesu alikuwa anawaambia inatupasa kumwomba Mungu bila kukata tamaa. Maana wengi wenu mnakata tamaa. Kwa nini mnakata tamaa? Kwa sababu mmehubiriwa, mmefundishwa, hata mnapoenda kusoma huko wanaambia ukimwomba Mungu. Maana wengi wanakupata kanuni, yani omba niomba siku, yani naenda kuomba siku 40, naenda kuombea siku 3, naomba nafunga siku ngapi? Mungu lazima atende, asipotenda na jua. Mungu anasema kajiue peke yako, kajiue ufe. Naenda kufunga siku 40 mchana na usiku mpaka Yesu aje, sinywe hata maji mpaka nife. Ndio wengine wanakuja wanaambia fungeni mpaka mfe, Yesu ndo anakuja. Huu ni ujinga mpendwa, hiyo sio kuomba. Kuomba sio kwa namna hivyo, maana Yesu Kama Yesu angetaka na alijua, maana kumbuka Yesu anajua yote. Kama Yesu angetaka na sisi tuombe siku 40 mchana na usiku, angetuambia na ninyi lazima kujibiwa, lazima mfanyeje? Angesema ombeni siku 40 mchana na usiku, angetuambia hivyo. Lakini kuna mtu alishaambiwa kwamba nimekuamuru lazima muombe siku kadhaa. Au wewe unapoomba ni kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza. Na ndio maana kama nilivyotangulia kusema, hiyo Wakristo kufanana na kuwa katika hali ya starehe ndani ya makanisa ni kifo cha wengi. Nasema wengi mnaenda jehanamu kupitia ndani ya kanisa. Mapendwa, ni huzuni. Ndugu, ni huzuni. Mtazamaji, ni huzuni. Na mimi nataka nikwambie, kwenda kanisani sio kwenda mbinguni. Mbingu sio ya mchungaji wako. Mbingu sio ya kwangu mimi. Mbingu sio ya askofu wenu. Mbingu sio ya papa wa Roma ni Katoliki. Mbingu sio ya mtu, ya mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kupa mbingu wewe na mimi. Na ndio maana tunayohubiri kwako ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, yeye aliyeshinda kifo na mauti, ndiye aliye na mbingu, hakuna mwingine. Na ndio maana wewe lazima ufanane kama Yesu. Usihubiri kama mchungaji wako, usiishi kama mimi, usiishi kama mchungaji wako. Maana na mimi na jaribu kama mwanadamu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ikiongozwa na Roho Mtakatifu, kuwa na kuishi na kutenda na kuwa kama Yesu Kristo. Maana unaanza kuliangalia unasema Yesu Kristo alikuwa kama wewe. Pendwa, ni process tunaendelea. Nuna jaribu kadri uwezavyo, lakini unawezeshwa. Wewe unaweza kuniona katika sura ya binadamu, lakini katika sura ya kiroho pale ndo tunaonekana. Na ndio maana wewe haki yako au utakatifu wako hauwezi kuonekana kwako mwenyewe. Mungu anapokutazama, anapokuangalia, anakuona sura yako, anaona utakatifu ulionao, kwamba uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu akitutazama atuone katika image, katika sura ya Yesu Kristo. Ndio anasema hivyo mpendwa. Sasa kumbe akawaambia mfano huu, akasema kumwomba Mungu ni kumwomba siku zote, usikate tamaa. Kama huyu mjane na huyu jaji ambaye alikuwa hamchi Mungu, hamwogopi whatsoever, wala hajali wanadamu. Lakini kwa kuwa huyu mjane, mama mwanamke mjane aliendelea akazidi kwenda na kwenda na mpendwa, hii ndio siri ya kufanikiwa kwenye maombi. Embu angalia hata kwenye maisha ya kawaida, kufanikiwa mpendwa, sio kwamba wewe ufungue kabiashara labda ka 100,000 kwamba ndani ya wiki 3 au miezi 4 uwe bilionea. Haiwezekani. Kuna wakati utajikuta hata kamtaji kana karibia kuisha. Ulianza na 100,000, labda kwa 50,000, 45,000. Kwa hiyo lazima useme hasa hapa lazima nikazane sasa. Kazana, kazana, pambana, usikate tamaa. Lakini ukikata tamaa utachukua ile 45,000, utanunua suruali, taji maisha na biashara imekufa. Unarudi sufuri. Kwa hiyo na wewe unapoomba Mungu asitende, jibu limekawia, watu wanakucheka, watu wanakusema, watu wanakucheka, watu wanakutangaza kila mahali, watu wanakuangalia, wanasemezana, sijui wafanyeje. Yaani wewe ndio umekuwa stori na habari ya mtaani kanisani kwako. Oh, angalia hazai, yani yule, yani mume wake atakuja kumwacha. Oh, ana, oh, hazai mke wake atakuja kumwacha. Oh, sijui nini. Oh, ona ni masikini, hana mbele wala nyuma, hawezi kupata mtu. Pendwa, haujapata majibu, Wewe simama, endelea kuomba, endelea kuomba. Maana huyu mama alivyoendelea kuomba, alivyoendelea kwenda kwa yule jaji, alifikia wakati yule jamaa ikasema, japo simchi Mungu, simwogopi Mungu, huyu mama kweli ananiudhi, ananisumbua vya kutosha, lakini Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Maana Mungu wetu hasemi kwamba unamuudhi, hasemi kwamba unamsumbua unapoomba. Yeye ndo anaona, anasema hey, haka kamekuwa kweli kiroho, haka kamekomaa kiroho kweli, na anafurahi Mungu, anapendezwa na wewe. Na ndo pale anasema chukua mtoto wangu, basi pokea na wewe, furahi sasa, acha kulia, ni kufariji. Ndo pale tunasema hata waliokucheka sasa, wale watesi wako, wale waliokudharau, mpaka wanaona sasa una thamani. Lakini cha ajabu wengi wenu haya yanapotokea mnaishia kumsahau Mungu aliyetenda hata ule wakati mgumu uliopitia, mnakuja kusahau. Na ndio pale wengi wenu mnajikuta mnaomba kwa muda mrefu na Mungu hajibu. Sio kwamba hajasikia, anaona kwamba akiviachia hivyo vinaweza kuwa chanzo cha wewe kwanza kupotea au kumsahau yeye. Na ndio pale aliwaambia, angalia utakapokuwa na kushiba na kunywa ukamsahau Mungu wako. Nyewe mnafikiri kwamba alikuwa anawaambia Waisraeli, anakuambia na wewe siku ya leo utakapokuwa tajiri, ukipata ndege, ukinunua gari, ukiwa na majumba mazuri, ukiwa na utajiri wa kila aina na mali na pesa vyote ukiwa navyo, usije ukamsahau Mungu, ukawa na kiburi. Hata wale wajane, wale yatima, wale wanaoteswa, wanaoteseka, wanaonyanyasika, wale yatima wanaoishi mitaani, mitaroni, wanaokimbia kimbia kama mbwa, tunaona kama ni mbwa. Mpendwa, usikubali wateseke, bali uwasaidie, bali wahudumie mpendwa, uone kama nao ni wanadamu. Mpendwa, nakusihi sana, nakusihi sana, usikate tamaa, endelea, endelea. Maana huyu aliendelea, akaendelea, akaendelea, akaenda, akaenda, akaenda anasema alikuwa na muudhi, anamsumbua, anamsumbua, kwa sababu ndio ubinadamu. Yaani mwanadamu ataona kama wewe unamsumbua, na ndio maana unaona watu hawa waombaji wake wa leo, wewe ukitaka kuombe anakuambia pesa, maana sameshakuwa mtenda miujiza. Na ndio maana nimewaambia leo, fungukeni akili zenu. Mwanadamu atendi miujiza, anayetenda miujiza kuna watu hawa, kuna wawili wanaotenda miujiza. Miujiza ya kweli kabisa inatendeka, inatoka kwa Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na sio kuombewa. Wewe ombe, oh, Mungu wangu ninayemuomba amenionyesha hivi, na kutamkia baraka kwa jina la Mungu aliye hai, Mungu aliyenituma, Mungu aliyenichagua. Mungu gani? Hatuombagi hivyo, hatuombagi hivyo. Tunaomba, yani maombi yetu yanafika kwa Mungu kupitia Yesu. Kwa hiyo wewe hauendi njia nyingine, yeye ndiye njia kweli, njia kweli na uzima. Unasikia mpendwa? Kwa hiyo mwe mnawasikia wanatumia lugha gani? Maana utakuta kwa nini nikiomba kwa jina la Mungu sijibiwe? Aliyekuambia uombe hivyo ni nani? Na imeandikwa katika Biblia gani? Tunapomwomba Mungu tunamwomba kupitia Yesu Kristo, na ndio maana mapepo tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mamlaka na nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunabomoa nguvu za giza na mambo ya kishetani kwa jina la Yesu Kristo. Tunaponya magonjwa, tunatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, hata we mwenyewe unaweza kufanya hivyo, lakini hapa unaposoma neno hapa anakwambia yule mama alienda mpaka yule jamaa akasema, yule jaji akajirudia, yule jaji akasema basi wewe nimtendee. Na kweli yule mwanamke mjane akapata, akapewa haki ile, haki dhidi ya adui yake akaipata. Ni kwa nini? Kwa sababu hakukata tamaa. Kama ninyi walokole wa leo, unaomba siku moja, siku mbili, wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu, Nasema hapana, ngoja nitafute manabii. Unaanza kutafuta mtu anayekuelekeza kwa nabii anayeomba na majibu yanatoweka hapo hapo. Na ndio maana wanakuja wanaanza kuambia nimeomba, lakini Mungu amenionyesha kwamba, unaona, nimeomba Mungu amenionyesha kwamba tatizo ni shida ya ukoo, maagano ya kiukoo ndio yanakutesa. Naona kwamba ni hivi na hivi. Kwa hiyo Mungu ameniambia toa kwanza sadaka ya kujitekeleza au ya kuvunja maagano. Unaona hiyo filosofia? Filosofia ya majambazi wa Injili ni hiyo. Huyu ni jambazi pepo. Mungu akwambie sadaka tena za kujitekeleza, kujitenganisha, kujitenga au kuvunja madhabahu na damu ya Yesu Kristo. Na Yesu anafanya kazi gani? Yesu anafanya nini? Imeandikwa wapi kwamba haya tuyavunja kutoa sadaka za kujiteketeza? Pendwa, kumbuka Yesu alikuja kutimiliza au kutimiza kile ambacho wana wa Israeli walikuwa wanafanya katika hali ya mwili. Hatukifanyi katika hali ya mwili sisi, katika hali ya kiroho. Ndio maana hapa mwishoni akasema, lakini atakaporudi mwana wa Adamu, ndio amesema hapa, akasema lakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Na wengi wenu hapa ndo mna bugi, wengi wenu hapa ndo mnaharibu yote, mnavuruga yote. Kuwa na imani hauchanganyi changanyi, maana siku hizi kuna upotoshaji mwingi. Pendwa, mimi nasema siku zote, ukiwa na Yesu, niwe mgonjwa, niwe na afya nzuri, niwe maskini, niwe sina lolote, sina mbele wala nyuma, nikiwa na Yesu sitaenda kutafuta muujiza mwingine, sitaenda kutafuta muujiza mwingine. Nakwambia hivyo, niko kwa wewe pendwa, ni Roho wa Mungu anaongea na wewe. Ukiwa na Yesu, siendi kutafuta muujiza mwingine. Forget about muujiza mwingine. Muujiza mwingine haupo. Muujiza ambao mimi na wewe tunaotaka ni kumpata Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumkabidhi maisha yetu asilimia zote. Sahau kuwa wa dini. Kuwa wa dini na kuwa wa Yesu ni vitu viwili tofauti. Kuwa wa dini na kuwa mtu anayeenda mbinguni anayemjua Mungu ni vitu viwili tofauti. Ni kama vile vile ilivyo kusomeshwa theolojia, pendwa, na kumjua Mungu na kuwa na Yesu ni vitu viwili tofauti tofauti. Ndio maana wewe usikose somo ambalo nitakuletea mpendwa, au mahubiri ambayo nitakuletea, mwalimu wa kweli, mwalimu wa kweli. Maana siku hizi ninyi wenyewe mnajitengenezea walimu wenu, mnajitengenezea manabii wenu, mnajitengenezea mitume wenu, mnajitengenezea wahubiri wenu, mnajitengenezea maaskofu wenu, mnajitengenezea wachungaji wenu, yani yote haya, lakini mnasahau katika haya yote yupo tu mwalimu huyu mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa, somo hilo uhakikishe usilikose mpendwa, maana litaokoa maisha yako, litakufanya wewe upate kuona sasa, uelewe kwamba mtu au mhubiri fulani anafundisha mawazo ya mwanadamu. Hata haya yanayo zagaa mitandaoni, ambayo yameenea mitandaoni. Ho, mtu fulani ndio mtumishi wa kweli. Ho, mtu fulani ndio mtumishi wa kweli. Angalia, sikiliza, anakemea dhambi, anakuandaa kwa ujio wa Yesu ambao ni wa hivi karibuni, maana umekaribia, sio vile wewe unavyofikiri. Nishakwambia kwamba onyo kali zaidi ya mambo yote kwenye Biblia hii ambayo mimi nimeshaona ni pale aliposema hakuna ajuae siku na saa. Na huwa najiuliza pendwa, namwambia Yesu, Yesu niwe Niwe tayari wakati wote, maana wewe haujui unaweza kufa lini. Inaweza ikawa leo au dakika chache tunamaliza kusikiliza ujumbe huu, haupo tena duniani. Kweli mpendwa, uko tayari? Uko tayari wewe? Wewe unanisikiza, unanitazama, uko tayari mpendwa? Maana wengi wenu mmesubiria ile siku ya kuangalia ishara na zile zilizoandikwa kwenye labda Mathayo ile 24 kwenye ile sura kwamba zinatokea Israeli. Oh, tuangalie, tuendelee kuangalia mpendwa, zile mpendwa, ile ni general event ambayo itatokea akija, yani mwisho wa dunia wa vitu vyote na watu wote. Lakini kumbuka, cha hatari ni pale maisha yako yanaposimama hapa duniani. Ukifa leo wewe, ukifa leo, maana hilo kila mtu angetembea anawaza hili, anasema, analifikiria hili, tusingeweza kukimbia duniani. Maana hizi mali na utajiri na kuwa maarufu, kujulikana sana, kuwa na wafuasi wengi, yote ni ya kitambo. Maana hao watu wafuasi wako, je, wanaenda mbinguni? Pendwa, kuwa mfuasi wa mtu fulani ambaye hakemei dhambi, ambaye hakuandai, ni hasara kubwa sana. Haijalishi yeye ana umaarufu gani, maana watu mmeshakuwa vipofu wa kiroho na viziwi, hamsikii mambo ya kimungu, hamyatambui mambo ya kiroho. Maana mnadhani kwamba kwa kuwa fulani ni maarufu sana, kwa kuwa huyu ni mchungaji amefungua makanisa mengi na ametumika muda mrefu, ndio mtu pekee ambaye asisemwe. Ndio maana mimi nikikuona wewe una labda mtu amenisema kwa mfano mimi, wewe ukaanza kusema wewe usimseme wewe ni mtumishi wa Mungu, hiyo sio kazi yako. Kama wewe unaamini na hubiri njia ya kweli, endelea kupokea ujumbe huu. Na yule ambaye amenisema mimi, pendwa, mimi ndio natakiwa nichunguze, niangalie kweli alichokisema ni kweli, na kama sio kweli nitamwambia, tamjibu hadharani, nimwambie vile Roho wa Mungu ananiongoza, nimwambie yule. Sio wewe kuanza kunilinda mimi, sio wewe kuanza kumlinda mtumishi fulani, sio wewe kuanza kutetea kanisa fulani. Maana utakuta Wasabato wanakuambia, oh, sisi tunajua Sabato, oh, kanisa la kweli ambalo limesimama hapa duniani ni ile ambalo limetunza siku ya Sabato. Wewe mtaishia motoni wote, asilimia zote, wazinzi na washerati na washirikina. Yani siku moja tu ndio mnadhani kwamba ndio siku ya Mungu, na ndio Wakristo wengi mlivyo siku za leo. Mpendwa, haijalishi wewe umetenda dhambi, umeanguka, umefanyaje, hiyo inaweza kutokea katika maisha ya wanadamu, lakini usiruhusu siku ipite haujaomba. Hata yeye maombi wewe unaona kama ni yani hayana nguvu, omba hivyo hivyo. Ndio hii, ndio hii. Maana huyu mama alikuwa anaenda anapokea majibu ambayo labda hata jamaa alikuwa alijibu, anamwambia wewe nitakuchapa sasa au nitakufunga gereza. Lakini yule mama anasemaje? Hata iwe hivyo, na wewe unaweza kuomba, shetani akaingilia mule mule, unapokea majibu ya ajabu ajabu. Watu wanakuambia hivi, oh, unatenda dhambi ndio maana hauponi, oh, umefanyaje ndio maana hauponi. Haya yote lazima mchunguze mpendo, maana wewe binafsi ndio unajitambua, na ndio maana anasema kila kitu, kila jambo linalosema linamlenga mtu fulani. Lakini cha ajabu mitandao hii imekuwa pia imekuwa ni kifaa kizuri kuhubiri njia ya kweli, na pia imekuwa ni kifaa kibaya sana. Watu wanatukanana, watumishi waanze kupendwa. Sisi tuko hapa kuonya katika hali ya kweli, kuonyesha kwamba haya sio ya kimungu, haya hayaendani na neno la Mungu. Sio kwamba maana watu siku hizi ni mawazo ya wanadamu tu, mawazo ya wanadamu. Na ndio maana sisi Mungu ametuleta tuonye, tukemee na tukaripie. Nyie mpende msipende, nyie kuoni wa dini, waenda kanisani tu, ambao mnafanana kwa hali zote. Vaa nguo kilo moja zimebana mataiti kweli, onyesha viungo vyenu na nini na kila sehemu. Mevaa mawigi ya mchina hata aina moja, Makeups midomoni, yani watu wenye viwango vya sawa, na ndio hivyo hata makanisani. Wenye pesa zao weka viti vya mbele. Hayo ni mheshimiwa. Wanaona kwamba kukaa nyuma utakuwa nyuma katika ufalme wa Mungu, wa kwanza atakuwa wa mwisho. Hey, maana neno la Mungu linaniambia wazi kwamba ni nani aliye mkuu katika ufalme wa Mungu? Ikasema yule anayeongoka na kuwa kama vitoto vidogo ndio mkuu katika ufalme wa Mungu. Na ndio wewe labda wanakuambia kakae kiti cha nyuma, pendwa, sio shida, weka. Na hata usipoenda kanisani sio kwamba hauna Yesu. Je, unajua kuwa na Yesu maana yake ni nini? Maana wengi wenu siku hizi, na unisikilize vizuri, sisemi msiende kanisani, lakini sasa kama kanisani unapoenda ni yale ya kidunia tu, yale ya kidunia tu, ya kidunia tu, hey, ya kidunia tu. Pendwa, bora uanze kuwa na Yesu, nyumba yako ubadilishe, pewa sehemu ya kumwabudu Mungu, na usikubali siku ipite haujaongea na Yesu Kristo. Pendwa, nimekuletea ujumbe wa leo unaosema kwamba bado haujapata jibu, haujajibiwa mpendwa. Sasa ufanyaje? Je, ukate tamaa? Huyu mama hajakata tamaa, japo alikuwa anafuatilia mambo ya kidunia. Sasa wewe na mambo ya kimungu, pendwa, sio mpaka upate jibu papo hapo, sio mpaka eti Mungu ajibu hapo hapo, sio kwamba kwa kuwa Mungu hajajibu eti hajasikia. Mungu alishasikia ya kwako yote, anajua ya kwako yote. Unateseka, umehangaika, umesumbuka, oh, maumivu hayaishi, oh, wamekucheka mpaka wakati mwingine unajiona mpweke sana, unajiona kwamba hauna thamani kwa sababu ya watu wanaoyasema. Lakini nakwambia hivi, wewe simama, enda na Yesu, endelea na Yesu, safari haisimami. Yeyote anayesimama katika safari hii anapotea, anaanguka. Kwa hiyo wewe usiangalie wanadamu. Wewe ulizaliwa peke yako, utaenda mbinguni peke yako. Na naposema peke yako, yani ni mtu binafsi, yani ni wewe na wokovu, sio wewe na watoto wako wala mke wako na nani. Hapana, ni kwa yani wewe kwa kiti chako peke yako, yani wewe kama wewe, ndio maana ya wokovu, kuokoka. Kwa hiyo haijalishi haya wamekucheka, wamefanyaje, wamesema, wamemcheka hata Mungu wako. Na ndio maana nimetangulia kusema kwamba usiwe sehemu yoyote ile ambapo watu wanamsema sema Yesu kwa hali, kwa namna yoyote ile, yani wanasema maneno ya kumdharau au ya kumbezi, ya kuonyesha kwamba huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu. Watu wa hivyo, hata kama ni kanisani kwenu, najua manabii wapo. Hao manabii wenu mnasema, mnawaita nabii mkuu. Hao watu wanakuwa na dharau, wanasema ona hata Yesu afanyiwe haya. Toka, toka, hiyo sio kanisa. Hapo ni kuzimu. Kuzimu ipo duniani siku hizi. Kuzimu imeshaletwa duniani hapa na watu wengi. Na hiyo kuzimu sifikiri kwamba utaiona huku nje. Wale wako nje huko ambao hawana Yesu wanafanya giza ya kuzimu ya shetani, ya kishetani, yanayomtukuza shetani. Lakini sasa chenye shetani amefanya, ameleta kuzimu ndani ya kanisa sasa. Na ndio maana hawa makanisa, hawa nabii fulani, mtume fulani, nabii fulani, hawakemei dhambi, hakuna mambo ya Yesu, hawahubiri hata miujiza inayotendeka ni ajabu ajabu ya kunyweshwa maji, vitambaa, wauzie nini. Haya yote waganga wa kienyeji ni kuzimu ambayo iko kanisani. Mimi naita kuzimu kanisani, ndio hiyo, ndio hiyo. Watu wengi na watumishi wengi siku hizi walishaanguka sana. Alianza vizuri, lakini siku hizi sio yule wa kipindi kile, ni mwingine ameshatekwa na mwovu shetani bila kujua. Kwa nini? Kwa sababu watumishi wengi siku hizi wanapenda hizi kashi sana, pesa sana, pesa. Nawaambia watumishi wote wote, nikiwaambia watumishi na inarudi kwangu, na ndio maana hata siku moja na huwa namwambia Mungu anisaidie nisimame mtandaoni, naomba pesa, naomba pesa.
Hata siku moja. Maana kumbariki mtumishi wa Mungu sio mbaya kwambie, oh, fanya hivi, fanya hivi. Maana wanatumia mifumo mbalimbali na njia mbalimbali, mawazo, saikolojia, ambao wewe ambao huna roho wa Mungu hawezi kujua kwamba huyu mtu anapotoka potoka kipolepole tu. Maana kwa mfano hapa nahubiri ni simu hii, sina vifaa vizuri vya kuhubiria, nikianza kukwambia wewe support huduma hii, oh, ni nini nini, hapana, hapana, hiyo sio kweli. Wewe ndio utajua yes, huyu anafanya kazi ya kweli, na wewe unapofanya, hata nisipotaja jina lako, hata nisiposema neno, ameshaona yeye, anajua na wewe umechangia katika kazi yake. Unaona, hiyo ndio naambia, huyo ndiyo mtu aliyeokoka, anaongozwa na Roho wa Mungu. Na ndiyo maana neno la Mungu linatuambia kwamba wewe unatoa kadri Roho wa Mungu anavyokuongoza, sio vile mwanadamu anavyokuja hamasishe akuonyeshe, yani faida za kutoa sijui nini. Wewe hata usipotoa, kama umesimama imara na Yesu, maana kusimama kwako imara na Yesu sio kwamba ni kutoa sana, maana hata shetani anatoa kwa shetani, wanatoa sana kuliko hata kwa Mungu. Na ndio maana makanisa mengi siku hizi yameanguka. Kwa sababu gani? Shetani amekuja katika hali ya utoaji mkubwa sana, na akishatoa sana yule mtu anapewa na vyeo muda mfupi sana, awe shemasi, oh, awe nani, awe dikoni, halafu anakuwa mzee wa kanisa. Oh, baada ya mwaka mmoja miwili, oh, mchungaji mtarajiwa, na ameshaenda theolojia. Mtu huyu hawajui hata anayetoa pesa na biashara gani, au hata biashara hizo nazo hawajui zinatokana na nini. Maana siku hizi watu hawaombi kwamba wajazwe na Roho wa Mungu, wanaomba wapate pesa na mali, na ndio maana mnakata tamaa, mnaomba pesa. Ee Mungu, yaani mimi ukinifanya kama fulani, niwe kama Bill Gates, niwe kama Elon Musk, eh? Niwe kama Alibaba, eh? Niwe kama nani, yaani wale matajiri wakubwa wakubwa sana. Yaani ndio maombi mlionayo. Kwa hiyo sasa na watumishi nao wako hivyo hivyo kipindi hiki, anasema nataka nijenge nyumba ya kifahari nikifikia miaka yangu ya kustaafu. Sasa unajiuliza, mtumishi, mmewekaje taratibu za mtu kustaafu? Mbona kwenye harusi tunasema mpaka kifo kitakapotutenganisha, lakini kwa Yesu mbona hamsemi Yesu nitakutumikia mpaka siku yangu ya maisha, na hata baada ya maisha haya natamani niendelee kukutumikia, na nimeapa nitaendelea kukutumikia milele yote. Mbona tusemage hivyo? Sasa hizi taratibu za kustaafu, wengine wanastaafu, anakuwa na mchawi, alikuwa ni mchungaji mshirikina, ataiona mbingu kweli huyo? Kwa hiyo wapendwa, haya maombi mnayoyaomba ya mambo ya kidunia, yaani mpate utajiri, ongezeko na nini, ndio mmeviweka mbele kuliko kumtafuta Mungu kwanza, na ndio maana mnakata tamaa. Sasa nimekuletea ujumbe wa leo ambao unasema bado hakuna jibu au haujajibiwa, ili kwamba mpendwa, ujue kwamba Mungu hafanyi mapenzi yako. Yanayotendeka ndani ya maisha yako ni mapenzi ya Mungu. Haijalishi wewe unapitia hali gani au mateso gani au maumivu gani, haujapona, umeomba ukafanyaje, ukashirikisha watu wakuombea. Pendwa, kwa kuwa haujaona matokeo, sio kwamba Mungu hajasikia, sio kwamba nguvu za mababu wenu au maagano ya mabibi zenu na mababu zenu kwamba amekuwa na nguvu kuliko maombi unayoyaomba. Hapana, yeye anajua, yeye anajua na alijua tangia mwanzo, alielewa wazi kwamba hili wewe utalipitia, na anataka angalie. Pendwa, kama ni mtoto, kama ni nini, wao haijalishi umefikia umri gani. Maana Sara alizaa na umri mkubwa sana. Nakumbuka hata mpaka alicheka alipoambiwa atazaa mtoto. Kwa hiyo na wewe usianze kujikatia tamaa.
Usianze kuona haya mambo ya Mungu yamenichosha, maana wengi wenu mnaishia kuchoka. Nasema sina maana, huyu mwanamke mjane angechoka akakata tamaa, kweli hivi ni jamaa isingefanya lolote. Nakumbuka huyu ni mwanadamu. Kwa hiyo kuvumilia, pendwa, iweni wavumilivu, vumilieni haya. Na ndio maana nimekwambia hata katika dhiki, kumaanisha kwamba umeomba lakini dhiki inaongezeka. Yaani wewe unaombea hali, baada ya hali kuwa nzuri inakuwa mbaya kweli. Wewe ni mgonjwa, watu wanaomba, hali inakuwa mbaya kweli. Watu wengi ndio wanaanza kusema ya kwao, kama vile Ayubu. Pendo, kama vile Ayubu. Ayubu alivumilia, hajakata tamaa, maana tayari mifugo yake inaisha, hao mambo yalivyokuwa na miliki hao vinatoweka, mtoto wa kwanza anakufa, hajakata tamaa. Unajua, unafikiri alikuwa haombi, ikaja vyote vikaisha, lakini Ayubu akasema, wewe shetani unachezea kwingine, unachezea kwingine shetani. Akasema hata huyu Mungu mwenyewe, maana Ayubu yeye alijua haya yote yanayotokea, bado Mungu ana nini? Ana uamuzi wa mwisho. Ndio akasema hata nitoweke mimi hapa, sisemi neno baya lolote dhidi ya Mungu au juu ya Mungu, sifanyi lolote. Mke wake anasema wewe usifanye hivi. Marafiki zake wanakuja na ushauri wa ajabu ajabu, akiwa anasema hapana, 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 yeye bado niko mikononi mwa Mungu. Na pia huo ni ujumbe mwingine takuletea, bado mikononi mwa Mungu, bado mikononi mwa Mungu. Haijalishi hali gani mpendwa, bado uko mikononi mwa Mungu. Hajajibu, hajatenda, hajasema na wewe, hajakuonyesha, hajakupa mme, hajakupa mke, hajakupa mtoto, hajakupa mali, hajafanya lolote. Pendwa, bado uko mikononi mwa Mungu. Vumilia, usikate tamaa. Vumilia mpendwa, kaza mwendo, kaza buti zako, uwe askari. Hakuna kuangalia kushoto, kulia, nyuma, kwenda mbele, bali ukiangalia nyuma utakuwa mke wa Loti, utabadilika uwe nguzo ya chumvi. Kwa lugha nyingine, safari yako itaishia njiani, hautafika mwisho wa safari. Mungu amekwambia usiangalie nyuma. Mungu amekwambia usiangalie kulia. Mungu amekwambia usiangalie kushoto. Amekusema songa mbele, usiangalie nyuma, usiangalie Misri ulipokuwa unaishi. Unaenda Kanaani, nchi ya ahadi mpendwa, unaenda kuyarithi, kupokea urithi ulio bora na ulio juu ya vyote ambavyo unaweza kupata hapa duniani. Pendwa, haya yote mnayokimbilia ni baraka za kitambo au baraka za hapa hapa duniani. Mnasahau zile ambazo ni za milele, yaani hazina uchafu wowote, haziwezi kuharibika. Ndio ule urithi ulioandaliwa wewe. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa. Kwa hiyo mpendwa, usikubali hawa watu wakuungamanisha na madhabahu yao, waanze kuibia kimachomacho, eti toa nikuombee, nikuwakilishe wewe kwa Mungu. Toka huko. Na watu wa Kristo wa leo ni wazembe kweli, wazembe, sijui nikuite mzembe kama nini. Maana yani mambo mengine ya kidunia kweli mna uwezo wa kufanya, mnakimbia mnafanya hivi, unaenda kweli mnafanya, lakini ya Mungu kwa kuwa hamuombi na kuona hapo hapo, mnaona kwamba amechelewa kujibu au amekataa, hataki kusikia Mungu. Hapana pendwa, nakwambia hivi, jibu lako kuchelewa haimaanishi kwamba umekataliwa. Anataka angalie, je, una uvumilivu? Je, wewe unakata tamaa? Maana umeenda hata kwa nia mbaya. Hey, anajua Yesu Kristo, anafahamu Yesu Kristo, anajua mpendwa, usijidanganye wewe, anajua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kutokata tamaa, yani uvumilie, atende asitende, akuepushe na asikuepushe. Na ile pendwa, sema hapa, Mungu, Hatoki mtu. Nimeshaamini na nimeshafika na nimeshajua kwamba uzima unapatikana kwako Yesu Kristo na hakuna sehemu nyingine. Maana ninyi mnasahau kwamba mna muujiza mkuu ambao unapita miujiza yote, ni uzima, pumzi nayo siku zote, sio hizo baraka za manabii. Hapana, hapana mpendwa, hayo ni yale Yesu alisema tutaongezewa tukisha kwisha kupata na kutafuta kweli ufalme wa Mungu na haki yake. Pendwa, ndio inatakiwa wewe ufanye. Kwa hiyo vumilia, usikate tamaa mpendwa, japo hajasema na wewe, japo hajatenda, japo hajakuonyesha, anatambua wazi, anaelewa, anaona mpendwa, na wakati wake ukifika, maana yeye hachelewi, anatenda kwa wakati ulio sahihi, na wewe utafurahi na hata wengine wataona ukuu na watamtukuza Yesu Kristo, na wajue kwamba yeye ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, kwamba hakuna mwingine aliye kama yeye, kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mpendwa, yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Mpendwa, ubarikiwe sana kupokea maneno haya katika siku ya leo, na tuonane tena kwa mara nyingine hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Pendwa, na kubariki sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.